Nitashangaa mpaka sasa hivi kama hauja subscribe YouTube yetu channel Umoja TV bwana. Habari ya mjini sasa hivi ni Umoja TV, na nikusii tu endelea kusubscribe YouTube yetu, lakini pia tutembelee kwenye Facebook, Instagram, Twitter, kote tunatumia Umoja TV ili uwe mwanafamilia wa Umoja TV. Karibu sana na asante Patrick Mission High School kwa udhamini wenu kutufanya sisi tukafika hapa Mbeya, na hapa ninapozungumza niko na mkurugenzi wa Ileje. Ni nani huyo mtazamaji? Lakini kabla ya yote mimi naitwa Mary Mwakibete. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama, habari za jioni.
Salama. Kwa yule ambaye anatutazama sasa, kwa sababu naamini kabisa inawezekana alikuwa kufahamu, lakini jana pia watu wakasikia mkurugenzi Ileje. Kwa hiyo inawezekana ukapata umaarufu jana kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais. Kwa majina yako, karibu.
Kwa majina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje tangu 2016 nilipoweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais.
Tangu 2016, leo tunazungumzia ni 2019. Ulipoikuta Ileje kwa mara ya kwanza unaingia pale na mpaka sasa hivi, yepi uliyakuta na mpaka sasa hivi katika uongozi wako umeyafanya, ameleta mabadiliko katika wilaya ya Ileje?
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kipekee kabisa namna ambavyo ameweza kuonesha uaminifu kwangu kuanzia 2016 na mpaka sasa niko naendelea kuwatumikia wanaileje kwa ushirikiano mkubwa kabisa na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa DC Modest Joseph Mkude, mkuu wa wilaya wangu, lakini pia viongozi wa chama, lakini pamoja na uongozi wa mkoa wa Songwe ambao kwa pamoja tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano kama ambavyo unafahamu kwamba Songwe kwa maendeleo, na maendeleo huletwa na sisi wenyewe kwa ushindani na ushirikiano. Halmashauri yangu wilaya ya Ileje kwa ujumla wake, kiukweli tangu tumeingia 2016 Mheshimiwa Rais ameyatendea haki maeneo mengi sana, katika maeneo ya afya, katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya kaya maskini, katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Maeneo haya yote ameweza kuyatendea haki, kwa sababu kwa sasa tukizungumzia sekta ya afya, mfano tumeweza kuboresha vituo vya afya. Hivi karibuni ameweza kutuletea pesa milioni 900 kwa maana ya vituo viwili vya afya, kwa maana ya kituo kimoja cha Lubanda milioni 500 na kituo cha afya cha Ibaba milioni 400. Lakini pia ameweza kutuwezesha na kutuletea fedha bilioni 1 milioni 500 katika upanuzi na ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa sasa iko katika hatua ya finishing. Hii ni katika sekta ya afya, lakini pia ameweza kututendea mambo mengi sana katika idara ile ya elimu. Ameweza kutuletea fedha nyingi bila malipo, ameweza kutuletea pia ujenzi wa miundombinu kupitia fedha mbalimbali za EP4R ambazo ni pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 23, lakini amekuwa akituletea kila mwaka pesa zaidi ya bilioni 22 katika shughuli mbalimbali ikiwepo swala zima la mishahara na miradi na uendeshaji wa shughuli mbalimbali katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia Ileje kwa sasa, ameweza kama ambavyo ameweza kushuhudia jana, ameweza kuweka jiwe la msingi kwa barabara ile ya kilomita 50.3, zaidi ya bilioni 100, ambako kampuni ya Geo Engineering Company Limited wanaendelea na barabara ile, na jana tumesikia wote wameweza kuhimizwa wale waweze kukamilisha barabara kwa wakati ili Ileje yetu iweze kufunguka sasa, iweze kuwezesha wananchi sasa masuala ya kiuchumi yaweze kusonga mbele kwa kasi kubwa, na nina imani kubwa kwa kufunguka barabara ile sasa tutaweza kuona hata mabasi sasa ya Malawi ama hata Ileje Dar es Salaam ambayo kwa nyakati hizi yalikuwa mabasi haya hayapo. Ili kuweza kupata usafiri wa Dar es Salaam lazima tusogee Tunduma ama tusogee Mbeya.
Asante sana mheshimiwa. Tunatamani pia kufahamu bwana, tumesikia kwamba pia una uzoefu na masuala ya kufundisha mwalimu. Hii ikoje hii kwa yule ambaye anatutazama, kwa faida ya yule mtazamaji wetu wa Umoja TV?
Labda ni watazamaji wote na wadau wote wafahamu kwamba mimi kitaaluma ni mwalimu. Kitaaluma ni mwalimu, nimeingia darasani kusomea, na kabla ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais nilikuwa ni mkuu wa idara ya elimu upande wa msingi. Kwa hiyo nilikuwa ni afisa elimu. Kwa hiyo kufundisha kwangu mimi ni kazi ambayo iko kwenye damu. Ipo kwenye damu. Kwa hiyo huwa natenga muda wangu binafsi Kwenda mashuleni, kwenda kusapoti, kwenda kuonesha njia na kwenda kuwahamasisha walimu wenzangu na kuwahamasisha pia kuona vijana wale waweze kuona kwamba waweze kuandika historia kwamba tumeweza kufundishwa na mkurugenzi mtendaji, ili na wao waweze kuwa na ndoto kubwa ya kuweza siku moja pia na wao waweze kufikia katika level hizo.
Mheshimiwa, labda wakati unafundisha labda ushawahi kupata wanafunzi, ushawahi kutoa wanafunzi ambao wamefaulu vizuri somo hili la hisabati na wamepitia kwako, labda ushawahi kufundisha?
Kimsingi wanafunzi wengi wamekuwa wakifanya vizuri pale ambapo wanafundisha. Hata siku za karibuni nilivyoweza kufundisha moja wa wasimamizi wa mitihani ambao katika shule ambazo niliweza kufundisha na kutembelea na kupata ratiba pale, waliweza kukiri kwamba mkurugenzi mtendaji, yale ambayo ulikuwa unayafundisha darasani, yale maumbo yameweza kuonekana, yameweza katika zile hesabu ni kama vile nilikuwa nimeotea. Kwa hiyo
Na mpaka umeamua kufanya hivyo, uliogundua nini? Labda walimu hawaingii madarasani ukataka kuwa mfano, au kuna kitu gani ambacho kilikufanya wewe utoke ofisini uende kufundisha wanafunzi katika shule mbalimbali?
Ni kujenga hamasa, kuongoza njia na waweze kujisikia kwamba kama mkurugenzi mtendaji anaondoka ofisini anakuja kufundisha, ina maana sasa hata wale walimu pia wanachukua fursa ile kujifunza jambo pale, kwa sababu unapoingia darasani pia inakuwa sio peke yangu, yule mwalimu wa somo husika, mfano somo la hisabati, anakuwa yuko pale pia akijaribu kuona, na hii tunaifanya sio kwa kukurupuka, nakuwa nimejiandaa na kwa sababu nina uzoefu mkubwa kwa kufuata syllabus, format za mitihani na kuwa na wajengea uwezo wanafunzi, lakini pia walimu wanakuwa na jambo pia la kuweza kujifunza.
Na hii haiathiri shughuli zako zingine za kiutendaji, kwamba muda ambao unaenda kufundisha kule ungefanya mambo mengine?
Kimsingi haiathiri kwa sababu nakuwa nimepangilia na nimeutenga muda na nakuwa nimeshafanya mawasiliano ya kutosha katika shule zile ambazo naelekea kufundisha.
Okay. Mtazamaji, kama ambavyo unamsikia, huyu ni mkurugenzi wa Ileje ambaye kiukweli wengi inawezekana walikuwa wanatamani kumfahamu, lakini Umoja TV tukasema hapana. Chini ya ndugu zetu kwa hisani ya watu wa Patrick Mission High School wametufanya sisi tumtafute mkurugenzi Mnasi Haji na kuweza kuzungumza naye haya ambayo tunayazungumza. Sasa tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu, kiongozi, tunatamani kufahamu kwenye kila eneo, kila wilaya, hasa nyinyi wakurugenzi, kuna changamoto nyingi ambazo pia inawezekana kiutendaji wakati mwingine zinakatisha tamaa, lakini kwa sababu nyinyi ni viongozi ambao mmeteuliwa na Mheshimiwa Rais, amewaamini kwamba nyinyi mnaweza mkafanya kazi na msimuangushe. Changamoto gani ambazo mmekuwa mkikutana nazo japokuwa mnaendelea kupambana na kuzitatua?
Nashukuru sana. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi kila mkurugenzi utamuuliza atakwambia kwanza ana ugonjwa wa moyo. Mkurugenzi, kulikoni?
Umesema nini pale? Umesema kwamba kila mkurugenzi sasa hivi ukimuuliza Kwa nini ugonjwa wa moyo mkurugenzi
ugonjwa wa moyo. Ni kwa sababu ya namna ambavyo kuna mabadiliko ambayo yametokea ya kimfumo ya kiuongozi kutoka serikali ya awamu ya 4 na serikali ya awamu ya 5. Marais tofauti. Tunahubiri mabadiliko, lakini bado walio wengi hasa watendaji, wanasiasa, bado mabadiliko yale hatujaweza kuiva katika mabadiliko yale. Tunayahubiri, lakini katika utendaji, katika nafsi zetu bado hatujayakubali mabadiliko. Na ndio maana katika uendeshaji unaona kwamba waheshimiwa madiwani kwamba mkurugenzi tutakuazimia. Unaona? Kwa hiyo ziko lugha ambazo muda wote wakurugenzi wanakuwa hawana amani. Lakini kwa kufuata taratibu, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, miongozo ya matumizi ya fedha 2017, sheria mbalimbali, standing order na vitu vingine, tunaendelea kupambana na nishukuru Mungu kwamba bado tunaendelea kubadilika. Japo ni ngumu kubadilika kwa mara moja, lakini watendaji mbalimbali, wanasiasa, wananchi tunatakiwa tuweze kubadilika ili tuweze kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu, ambako lazima mabadiliko haya tuyatendee haki kwa vitendo.
Okay, kwa hiyo kuna baadhi ya wanasiasa, baadhi ya watendaji wengine wamekuwa wakiingilia zile kazi zenu kama wakurugenzi na kuwafanya kunakuwa kuna mkanganyiko wa kufanya ule wajibu wenu ambao mnataka kufanya kwenye wilaya husika.
Sure kabisa, kwa sababu kumekuwa na maingiliano ya kiutendaji. Kila mmoja ana majukumu yake, kiongozi wa chama, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Haya, kila mmoja kwa nafsi yake ana majukumu yake, lakini kikubwa hapa kila mmoja akitimiza majukumu yake kulingana na taratibu na kanuni za ofisi yake. Lakini hii haimaanishi kwamba mfano mheshimiwa mkuu wa wilaya yeye ni mkuu Wa kila kitu katika wilaya. Lakini lazima taratibu, shughuli mbalimbali lazima tuweze kuona namna ambavyo mgawanyo wa madaraka, namna ambavyo tunaweza kufanya kazi kwa weledi kila mmoja, lakini tukiwa na lengo moja la kuhakikisha kwamba wilaya inakuwa inainuka na tunafanikiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais na huduma za wananchi, uwezeshaji zinaweza kupatikana kwa wakati na wakati mwafaka.
Mheshimiwa Rais amekuamini akakuteua wewe kwenda Ileje kwa ajili ya kuwatumikia wananchi ambao ndio waliompa dhamana ya yeye kuwa rais. Anakutazama sasa kupitia Umoja TV, pia unamhakikishieje kwamba bwana Ileje ya sasa hivi haitakuwa kama vile ilivyokuwa? Unasema nini sasa?
Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa utendaji kazi wake uliotukuka, namna ambavyo anafanya kazi kwa namna ya kipekee kabisa, ambako watu wote huwa mara zote siku zote tunakuwa ni sehemu ambako tunatakiwa sisi tuige na tuone na sisi tufanye kazi katika maeneo yetu kwa kuangalia namna ambavyo yeye anataka. Kuna misingi ambayo anatutengenezea, anatuonesha ambako sisi viongozi ambako wameweza kutuamini tuweze kuitendea haki na tusimwangushe. Na kwa hili, kwa upande wa Ileje, kwa upande wangu binafsi, nitapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo kwa wananchi, tunasimamia miradi kwa uweledi, tunakomesha rushwa kama ambavyo jana uliweza kusikia katika hadhara ile ya uwekaji wa jiwe la msingi. Kwa hiyo kipekee kabisa nitaendelea kutoa ushirikiano kwa wakuu wangu wa idara, ofisa mkuu wa wilaya, kwa chama na utekelezaji wa ilani kuhakikisha kwamba kila jambo, shughuli zote za maendeleo, miradi inatekelezeka kwa viwango na kwa wakati.
Okay. Na kwa wananchi wako wa Ileje lakini pia wa Tanzania, kwa sababu mko bado mnawatumikia Watanzania kwa ujumla, una nini cha kuwaambia?
Niwahakikishie tu wananchi wa Ileje kwa pamoja tushirikiane, tusaidiane, tuhakikishe kwamba Ileje inasonga mbele. Ileje inakuwa sio shamba la bibi tena, labda liwe shamba la babu, unaona? Na itawezekana tu kwa ushirikiano sisi wote tuaminiane, tupeane, tuaminiane, tupeane ushirikiano. Kwa hakika tunafahamu barabara inafunguka sasa Mpemba Isongole kilomita 50.3. Ileje ile ambayo tunaifahamu ya miaka 20, miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita. Hakika kufikia mwakani Ileje ile itakuwa ni mpya kabisa, na tuwakaribisha wananchi mbalimbali wa Ileje ambao wako maeneo mengine duniani na Tanzania kwa ujumla, Afrika, waweze kurudi nyumbani, nyumbani kumenoga.
Wawekeze kabisa.
Waweze kuwekeza kwa sababu Ileje kuna vivutio vya kutosha, kuna mazingira ambayo kwa sasa yanahitaji wawekezaji, na sio wa nje tu, hata wawekezaji wa ndani ambao kuna fursa mbalimbali. Kama unavyofahamu Ileje tunapakana na nchi mbili za Malawi na Zambia. Kwa hiyo kwa kuwepo na nchi hizi mbili, na tunaona kwa sasa wanalazimika wa Malawi, wa Zambia kutembea kilomita nyingi sana kutafuta bidhaa mbalimbali ambazo wakija kuwekeza pale Ileje tutaweza kufika mbali. Lakini kingine ni shukuru tu kama ambavyo nafahamu kwamba tumeweza kupambana, tukaweza kuandika maandiko makubwa ya miradi ya bilioni 23, mradi wa umeme kule Bwenda, lakini ujenzi wa soko la kimataifa pale Isongole. Pesa hizi zikipatikana kwa kweli Ileje itakuwa imebadilika na itakuwa ni kama manispaa ama jiji kabisa.
Kwa sababu ya muda wako kukubana, mheshimiwa, natamani pia la mwisho, inawezekana wewe ukawa ni mfano kwa viongozi wengine. Viongozi wengi huwa mnakutana na changamoto. Hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenyewe amekuwa akisema, jamani wa Tanzania, naombeni mniombee, kazi ninayofanya ni ngumu. Na wewe pia inawezekana ni mmoja wa watendaji ambao inawezekana unapitia magumu mengi, lakini umeendelea kupambana bila kukata tamaa. Unawaambiaje viongozi wengine? Inawezekana wanapitia misukosuko, wanasimangwa, wanasema vibaya, lakini bado wamekuwa wakisimama kwa ajili ya kutekeleza yale majukumu ya msingi waliokusudiwa kufanya.
Swala la msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kunemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Tukisimama na yeye kila kitu kitawezekana.
Nakushukuru sana kiongozi.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Nakushukuru. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa wilaya Ileje, Mheshimiwa Mnaji Hasi, ambaye yeye ameweza kuzungumza mambo mengi. Naamini kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza na umeelewa, hasa wewe mtendaji, lakini pia sio mtendaji tu, wewe mwananchi pia utakuwa umemuelewa mkurugenzi huyu. Umoja TV tunakwambia uendelea kusubscribe YouTube yetu channel, lakini pia usisite kutembelea katika mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Umoja TV, Facebook Umoja TV, lakini pia Twitter tunatumia Umoja TV. Asante sana Patrick Mission High School kwa kunifanya mimi kuweza kuzungumza na mkurugenzi wa Ileje. Naitwa Mary Mwakibete.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.